Vigelegele tena. Amen. Moja kwa moja nikuletee ujumbe wa neno la Mungu. Moja kwa moja nikuletee ujumbe wa neno la Mungu. Ni wakati mwingine mzuri ambao Bwana ametupa nafasi kuwepo mahali hapa, na si kwa mapenzi yetu. Ingelikuwa ni mapenzi yetu tungelikuwa mjini, lakini kwa sababu Bwana ametuita kwa ajili ya kazi hii, ndio maana tuko mahali hapa. Leo nina ujumbe unaosema Roho Mtakatifu katika makundi matatu. Sema Roho Mtakatifu katika makundi matatu. Roho Mtakatifu katika makundi matatu ya watu. Nataka tuangalie, tunapozungumzia kanisa, tunazungumzia kanisa ambalo linatarajia kwenda mbinguni. Hatuzungumzii dhehebu, tunazungumzia kanisa linalotarajia kwenda mbinguni. Na asubuhi ya leo nataka nikuletee ujumbe huu ambao kanisa limejengwa katika msingi huu. Na kanisa kama halijajengwa katika nguvu ya Roho Mtakatifu, maana yake halitaweza kushinda dhambi katika ulimwengu huu. Mara nyingi nimekuwa nikijaribu kuuliza, na mimi leo nataka niulize tena mahali hapa. Hivi Roho Mtakatifu amekuja kwa watu gani? Wengi huwa wananijibu majibu, wanasema Roho Mtakatifu amekuja kwa watu waliookoka. Wengine wamejaribu kujibu ya kwamba Roho Mtakatifu amekuja kwa ajili ya kanisa. Roho Mtakatifu hajaja kwa kanisa wala kwa watu waliookoka peke yake, bali Roho Mtakatifu amekuja kwa ajili ya watu wote duniani. Haleluya! Roho Mtakatifu amekuja kwa watu wote duniani. Unaweza kusema mchungaji anasema nini? Biblia itatupa majibu. Roho Mtakatifu amekuja kwa ajili ya watu wote duniani. Hebu tuangalie maandiko matakatifu katika kitabu kile cha Yoeli. Tuangalie kitabu cha Yoeli sura ile ya pili mstari wa 28. Yoeli sura ile ya pili mstari wa 28. Nitasoma kama ilivyoandikwa. Biblia inasema, hata imekuwa baada ya hayo ya kwamba nitamimina roho yangu juu ya wote wenye mwili, na wana wenu na wana wenu waume kwa wake watatabiri, wazee wenu wataota ndoto, na vijana wenu wataona maono. Sema amen. Lengo langu ni kukuonyesha kwamba Roho Mtakatifu hajaja kwa ajili ya kanisa peke yake. Biblia inasema hata itakuwa baada ya hayo ya kwamba nitamimina roho yangu juu ya wote wenye mwili. Roho Mtakatifu atamiminwa juu ya wote wenye nini? Wenye mwili. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ameachiliwa kwa ajili ya watu wote duniani wenye mwili.
Tupe upako Baba.
Na inawezekana hujaelewa, lakini nataka nikueleze mchana wa leo. Inawezekana ulikuwa uelewe kitu kama hicho. Hebu tusome maandiko mengine yatuonyeshe kwamba Roho Mtakatifu amemwagwa au amemiminwa kwa ajili ya watu wote duniani. Angalia kitabu cha Matendo ya Mitume. Kitabu cha Matendo ya Mitume. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya pili.
Matendo ya Mitume sura ya pili. Matendo ya Mitume sura ya pili na mstari ule wa 17. Matendo ya Mitume sura ya pili mstari ule wa 17. Biblia inasema itakuwa siku za mwisho, asema Bwana Mungu, nitawamwagia watu wote roho yangu, na wana wenu na mabinti zenu watatabiri. Sema amen. Ukitaka kuendelea unaweza ukasoma. Haleluya. Lakini lengo langu ni kuona ya kwamba siku za mwisho Mungu anasema atamimina roho yake juu ya kila mtu. Tunapozungumzia Roho Mtakatifu, Yesu wakati anapaa kwenda mbinguni anawaambia wanafunzi wake kabla hawajatawanyika, kabla hawajaondoka mahali popote, anawaambia kaeni hapa mjini, kaeni hapa mjini. Mjini kufanya nini? Msubiri kipawa cha Roho Mtakatifu. Haleluya. Bwana Yesu atusaidie sana. Na matokeo ya wao kuwepo, maana yake ni matokeo ya nguvu ya Roho Mtakatifu ambayo ilimwagika pale Yerusalemu. Siku ya 50 wanafunzi wamejifungia kwa hofu ya Wayahudi. Biblia inasema kwamba Roho Mtakatifu akashuka wakiwa ndani wamejifungia, wapata watu 120. Biblia inasema kwamba wote wakajazwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Na Biblia haijaishia hapo. Watu hawa wakaanza kuwa na nguvu ya kuhubiri Injili pasipo hofu, pasipo mashaka. Lakini pia uelewe kwa nini wanafunzi walikuwa wamejifungia ndani. Lazima uelewe. Zamani zile au kipindi kile walikuwepo makuhani, walikuwepo mafarisayo, walikuwepo masadukayo, watu ambao walipingana na Yesu kila itwapo leo. Na Yesu baada ya kupaa kwenda mbinguni, wanafunzi walikuwa na hofu wakidhani ya kwamba baada ya Yesu kuondoka maana yake kutatokea mapigo juu ya maisha yao. Kwa hiyo walikuwa wako ndani wakiwa wanafikiri na kuwaza ya kwamba hicho ambacho Yesu alituahidi kitakaposhuka tuone kama tutaweza kufanya kazi kubwa. Na kweli ile ahadi Yesu aliitimiza. Haleluya. Haleluya. Watu wakiwa ndani wanabubujika, wanaomba, na wengine walikuwa hawawezi kuomba kwa sababu walikuwa wamejawa hofu. Yesu ameondoka, tutafanya nini? Makuhani, Masadukayo, Mafarisayo watatutenda jeuri. Sasa tujifunge, wakawa na jadili, lakini kwa sababu ahadi ya Mungu ni kupokea kipawa cha Roho Mtakatifu, ghafla Roho Mtakatifu akashuka juu yao, na walipojazwa nguvu ya Roho Mtakatifu wakaanza kuwa mashahidi. Haleluya! Biblia inasema wakawa mashahidi kuanzia Yerusalemu, wakaenda mpaka Yudea, mpaka mwisho wa nini? Wa nchi. Haleluya! Bila kuwa na nguvu ya Roho Mtakatifu, mpendwa, oh, hatuwezi fanya kazi ya Mungu. Kanisa la leo limejawa hofu kwa sababu halina nguvu ya Roho Mtakatifu. Sikiza watu wa Mungu, leo tumekuwa na injili mbovu mbovu kwa sababu watu wamemwacha mbali Roho Mtakatifu, wamemtupilia mbali Roho Mtakatifu. Ashukuriwe Mungu. Oh, kiongozi wetu Beni kuleta kongamano katika eneo hili. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Beni maana yake anaachilia uamsho. Tena ameona kwamba achilia uamsho kwenye vijiji, kwenye wilaya, kwenye mikoa. Sema amen. Na hii nataka nikwambie, huu moto hautazimika kwa sababu watu wamepokea nguvu ya Roho Mtakatifu, na kwa sababu wamepokea kipawa cha Roho Mtakatifu, na watakuwa mashahidi kutoka Dar es Salaam, watakuwa mashahidi kutoka Dodoma, Wachungaji, msigombane na washirika. Mnagombana na washirika kwa sababu watu hawa hawana nguvu. Na mtu asiye na nguvu, akija mtu mwenye nguvu anapiga teke tu namna hii.
Tupe upako Bwana.
Bwana Yesu atusaidie sana. Haleluya. Unajua natamani kuachilia vitu vingi sana. Haleluya. Tunaona Roho Mtakatifu ni kwa ajili ya watu wote. Hii sio ya mchungaji, hii sio ya mwinjilisti. Roho Mtakatifu kwa ajili ya watu wote. Kile kiambaza kilichokuwa kinatutenga kiliondolewa. Maana yake kila mmoja anaweza kupangia patakatifu pa patakatifu. Haleluya. Hivyo basi tunapozungumza jambo hili tunakuwa tunajua ya kwamba Roho Mtakatifu anafanya kazi katika makundi makuu matatu. Roho Mtakatifu anafanya kazi katika makundi makuu mangapi? Matatu. Sema amen. Roho Mtakatifu ameachiliwa ulimwenguni kote, lakini huyu Roho Mtakatifu lazima afanye kazi katika makundi makuu matatu. Naomba unisikilize vizuri. Inawezekana uko mahali hapa ni kigeni kwako, lakini utanielewa kwa sababu Mungu amenipa neema ili nikueleweshe mchana wa leo au asubuhi ya leo. Sema amen. Twende kitabu kile cha Yohana sura ya 16 mstari wa 8. Yohana 16 mstari wa 8. Tunataka tuangalie haya makundi matatu katika mstari huu. Tunataka tuangalie makundi matatu katika mstari huu. Mstari ule wa 8. Biblia inasema hivi: naye akisha kuja huyo atauhakikishia ulimwengu kwa habari ya dhambi na haki na hukumu. Mstari wa 9, kwa habari ya dhambi, kwa sababu hawakuniamini mimi. Mstari wa 10, kwa habari ya haki, kwa sababu mimi naenda zangu kwa Baba, wala hamnioni tena. Mstari wa 11, kwa habari ya hukumu, kwa sababu yule mkuu wa ulimwengu amekwisha kuhukumiwa. Sema amen. Tunaona andiko hili linayagawa makundi mangapi? Anazungumza mstari ule wa 8, naye akisha kuja huyo atawahakikishia ulimwengu kwa habari ya dhambi. Roho Mtakatifu kazi yake ni kuhakikishia ulimwengu kwa habari ya dhambi. Lakini jambo la pili, Roho Mtakatifu amekuja ili awahakikishie ulimwengu ya kwamba kuna wenye haki. Awahakikishie ulimwengu ya kwamba kuna wenye haki. Lakini jambo la tatu, awahakikishie ulimwengu ya kwamba kuna uwezo wa kuhukumu ulimwengu. Haleluya! Kuna uwezekano wa kuhukumu ulimwengu. Tunapozungumzia swala hili tuna maana hii. Dhambi, mwelewe, dhambi ni uasi. Dhambi ni uasi. Uasi juu ya nini? Juu ya sheria au juu ya kanuni ya Mungu. Kwa maana kama mtenda dhambi yoyote ni mwasi. Na Roho Mtakatifu amekuja ili awahakikishie ulimwengu kwa habari ya dhambi au juu ya uasi. Hapo utanielewa vizuri. Lakini jambo la pili, neno haki Ni kwa ajili ya watu waliookoka. Watu waliookoka maana yake Roho Mtakatifu anawahakikishia ulimwengu ya kwamba katika ulimwengu huu kuna watu wameokoka. Lakini jambo la tatu ambalo tumeliandika kwa ajili ya hukumu, kwamba watu waliookoka wana uwezo kuhukumu ulimwengu. Naomba unifuatilie kidogo. Nataka tuanze jambo la dhambi. Haleluya. Acha nizungumzie dhambi. Andika namba 1, wenye dhambi. Wenye dhambi ni watu wote ambao hawajamkiri Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Hawa ni wenye dhambi. Na Roho Mtakatifu anapofanya kazi juu ya wenye dhambi, watu wengi huwa hawaelewi. Haleluya. Na nataka nikueleza kwamba mhubiri akiwa kule jukwani, haleluya. Tena ametoka Dar es Salaam, mwingine ametoka Moshi, anasimama tu. Akishasimama, kazi yake ni kuhubiri neno la Mungu. Acha dhambi, acha uongo, acha 1 2 3. Kazi ya Roho Mtakatifu juu ya mtu ambaye hajaokoka, kazi yake ni kuwa, yani kazi ya Roho Mtakatifu juu ya mtu ambaye hajaokoka, anakuwa nje. Kazi yake anakuja kumshawishi huyu ambaye hajaokoka ya kwamba wewe, hiyo dhambi anayosema ni ya kwako wewe. Jana tu ulilala na mwanaume wa watu, wewe umetenda dhambi, hiyo habari ni ya kwako. Nataka nikwambie, mchungaji yuko juu kule madhabahuni. Roho Mtakatifu kazi yake ni kumshawishi mtu au kumsuta mtu ambaye hajaokoka ili apate kumwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Na ndiyo maana kama Roho Mtakatifu hajahusika, hata tuhubiri namna gani watu hawezi kuokoka. Kwa nini hawezi kuokoka? Kwa sababu hakuna hukumu ndani yao. Kazi ya Roho Mtakatifu ni kuleta hukumu na kukuambia kwamba wewe ambao umekaa kwenye kiti hiki, wewe ni mwenye dhambi. Unachopaswa kufanya ni kutubu na kumwamini Yesu Kristo. Na usipotubu utaingia jehanamu. Usipotubu utaingia jehanamu. Ndiyo maana unashangaa tukiwa kwenye mkutano, mtu yuko mbali, unahubiri, mhubiri, unahubiri, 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 unashangaa mtu mzima mwenye akili zake, unashangaa ananyosha mikono, anakuja mbele, anakuja mbele, anakuja mbele. Kinachosababisha aje mbele sio mhubiri, haleluya, sio nani, ni Roho Mtakatifu anayemsuta mtu ndani yake ya kwamba wewe miongoni mwa watenda dhambi, miongoni mwake ni wewe. Katubu, katubu. Unashangaa mtu anakuja anapiga magoti tena kwa machozi, sema amen, haleluya. Hata hapa tulipo, kama singekuwa Roho Mtakatifu kutusukuma kuja hapa, nani angekuja huku kijijini? Nani angekuja huku kijijini? Maana yake Roho Mtakatifu anatushuhudia ndani yetu ya kwamba tunahitaji, kuna watu ambao bado hawajamjua Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Kwa hiyo hao unapaswa kuwapelekea habari njema. Kwa unashangaa mtu anaacha miradi yake, anaacha shughuli zake, anaacha mipango yake, anakuja katika eneo hili kukuletea habari za Yesu. Sio yeye, ni nguvu ya Roho Mtakatifu. Na ndio maana ulimwengu hauwezi kutuelewa. Ulimwengu hauwezi kutuelewa kwa sababu wanaona kama tumechanganyikiwa, kumbe tumechanganyikana na Yesu. Haleluya, haleluya. Nataka nikwambie, mtu akichanganyikana na Yesu, haleluya, Yesu akimwambia mguu sawa na Nguvu ya Roho Mtakatifu, vitu vyote utakavyoviona hata kanisani. Mchungaji anasema nini vile? Bwana Yesu atusaidie sana. Na ndio maana kanisani tuna watu wasumbufu. Tuna watu wasumbufu kwa sababu hawana nguvu ya Roho Mtakatifu. Yaani kanisani kuna watu ambao wanahitaji barikiwa, pokea. Yaani kazi yao ni kufanya nini? Kupokea. Unapokea nini? Hebu pokea kwanza kipawa cha Roho Mtakatifu katika jina la Yesu. Haleluya! Ukipokea kipawa cha Roho Mtakatifu kitakutia katika kweli yote. Hutakuwa mtu wa kuonewa tena. Hutakuwa mtu wa kuonewa na dhambi. Utaishinda dhambi. Maana Roho Mtakatifu kazi yake ni kukutia katika kweli. Haleluya! Sijui wangapi wananielewa. Wangapi mnanielewa? Kwa hiyo nakueleza kwamba kwa habari ya dhambi, Roho Mtakatifu anakaa nje ya mtu kumsuta mtu. Wewe ni mwenye dhambi, wewe ni mwenye dhambi, wewe ni mwenye dhambi. Ukiona mtu amekuja kutubu, maana yake Roho Mtakatifu amemsuta na kuamua kuja kutubu. Sio Beni, wala sio mchungaji. Na mara nyingine hapa naongea, kuna mtu tayari Roho Mtakatifu ameanza kusema wewe ni mwenye dhambi, hujaokoka, uko kanisani lakini hujaokoka, na wala sikujui na sijui nyumba yako iko wapi. Mimi hapa nimeletwa kama mzigo. Bwana Yesu sasa. Lakini Roho Mtakatifu anayejua yote amekuona na amekutambua. Haleluya. Hebu tusome maandiko kitabu cha Warumi sura ile ya 15 mstari wa 16. Warumi sura ya 15, Warumi sura ya 15 mstari ule wa 16. 15, 16. Nataka tuangalie Biblia inasema hivi, Warumi 15 mstari wa 16, Biblia inasema ili niwe mhukumu wa Kristo Yesu kati ya watu wa mataifa, niifanye injili ya Mungu kazi ya ukuhani, kusudi mataifa wawe sadaka yenye kibali. Sawa, yenye kibali. Samahani, Biblia yangu hapa imefutika kidogo.
Nisome mtumishi.
Haleluya.
Ili niwe mhudumu wa Kristo Yesu kati ya watu wa mataifa, nifanyie injili ya Mungu kazi ya ukuhani, kusudi mataifa wawe sadaka yenye kibali, ikiisha kutakaswa na Roho Mtakatifu.
Sema amen. Pale nachotafuta kipengele pia nasema mataifa wote, mataifa wawe sadaka yenye kibali baada ya kutakaswa na Roho Mtakatifu.
Amen.
Kwa maana kwamba mtu akikubali ushawishi wa Roho Mtakatifu, akikubali ushawishi wa Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu anamtakasa, anamuosha ile dhambi aliyokuwa anaitenda, na anafanyika kuwa sadaka yenye kibali. Sema amen. Kwa mtu yoyote aliyemkubali Yesu Kristo, aliyekubali Roho Mtakatifu akamshawishi, akaamua kumwamini Yesu Kristo, anasafishwa na anapata kibali kwa Mungu. Hatupati kibali kwa sababu tuna fedha. Hatupati kibali kwa sababu tuna majumba. Hatupati kibali kwa sababu tuna wake wazuri au waume wazuri. Tunapata kibali kwa kutakaswa na Roho. Mpendwa, kama hujatakaswa na Roho, leo ni muhimu sana uchague kutakaswa na Yesu Kristo. Hebu tuongeze andiko lingine katika kitabu cha Wathesalonike wa pili sura ya 2 mstari ule wa 13. Wathesalonike wa pili. Wathesalonike wa pili sura ya 2 mstari ule wa 13.
Nasoma kwa msaada wa Bwana.
Ndiyo.
Lakini imetupasa sisi kumshukuru Mungu siku zote kwa ajili yetu, ndugu mliopendwa na Bwana, kwa kuwa Mungu amewachagua tangu mwanzo mpate wokovu katika kutakaswa na Roho na kuamini kweli.
Ndiyo. Ndiyo. Haleluya. Bwana Yesu atusaidie sana. Bado tunazungumzia kutakaswa na nini? Na Roho. Naomba uandike kitabu kile cha waraka wa kwanza wa Petro sura ya kwanza mstari wa 2. Naomba ujisomee kidogo hayo, nataka niende haraka haraka kidogo. Haleluya. Siku moja katika huduma ya Yesu patokea mtu mmoja. Huyu mtu alikuwa mkuu wa dini na aliijua sheria, lakini aliisomea Torati. Lakini kuna kitu ambacho alikuwa amekikosa. Hebu tusome kitabu cha Matendo ya kitabu cha Yohana sura ya 3 mstari ule wa 5 na wa 6. Yohana sura ya 3. Hebu tuangalie hilo andiko. Yohana sura ya 3 mstari ule wa 5. Biblia inasema, Yesu akajibu, amini amini nakwambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia ufalme wa Mungu. Kilichozaliwa kwa mwili ni nini? Na kilichozaliwa kwa Roho ni nini? Ni roho. Huyu alikuwa anazungumziwa, alikuwa anaitwa Nikodemo. Bwana Yesu sasa. Huyu ni mtu aliyekuwa anayajua maandiko. Alikuwa amesomea Torati, alikuwa anajua maandiko mengi. Lakini kwa habari ya neno kuokoka lilikuwa ni shida kwake. Alipata shida. Lakini siku ya siku akasema, haiwezekani. Huyu jamaa anaitwa Rabi na mimi pia ni mwalimu wa sheria. Sasa inawezekanaje huyu jamaa anakuja anazungumza habari za kuokoka? Acha niende kuongea naye tena chemba. Bwana Yesu atusaidie sana. Akamwendea akamwambia, Yesu, nifanye nini? Nifanye nini ili nipate kuokoka? Yesu anamjibu, amini amini nakuambia, mtu asipozaliwa kwa Roho na kwa maji, nakwambia hakika hata urithi ufalme wa Mungu. Kuna watu wana ubatizo lakini hawajazaliwa katika Roho. Sema amen. Kuna watu wamebatizwa lakini hawajazaliwa katika nini? Katika Roho. Utanielewa mpendwa, ubatizo ni ishara. Sema.